Kusaidiwa kutoka kwenye umasikini au hapana, lakini kuna mazingira ambayo nimeingia ambayo si maya yangu.
Okay. Mm.
Kuna watu ambao wanaumiliki pale, maanake hilo ni pori, ni msitu.
Mm. Sawa sawa. Mm. Ndio.
Sasa nimeenda labda pengine nimeenda kufanya utalii, gari nimepaki sehemu, lakini sasa kumbe pale haparuhusiwi watu kufika.
Okay. Ndio. Mm.
Kuna watu ambao wakikushika hapo na kufanyia kitu kibaya.
Okay.
Kwa hiyo kilichoniokoa hapo ni mbio zangu sasa.
Ah, okay.
Unaona?
Safi. Kwa hiyo unamaanisha kusaidiwa kupo kwa namna nyingi.
Ya, namna tofauti tofauti.
Sio tu vile tunavyofikiria kutoka hali ya chini kwenda hali ya juu, hiyo ndo huyo anaonekana ndo kasaidiwa.
Eh.
Sema ndugu yangu hadi mkanda umelegea pale.
Ya.
Ilikuwa mshike mshike ulikuwa sio wa kitoto.
Baba kweli hiyo ilikuwa si mchezo. Director ambaye amehusika kwenye video anaitwa Eagle View Debro.
Ego au Debro. Yes.
Okay, safi sana. Na umekuwa ukifanya naye kazi mara kwa mara.
Ndio.
Nini unachokiona kwa Debro?
Kwanza nazingatia kutoka mbali.
Sawa sawa.
Nazingatia hilo.
Mm.
Si kwamba ni mkubwa kuliko wengine, lakini huwa nakumbuka nilikotoka.
Mm. Mm.
Naweza nikafanya na madirector wengine, lakini lazima pia nikumbuke kwamba huyu jamaa ndo nimetoka naye wakati sina chochote.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Namuomba bro nisaidie.
Eh.
Amenifanyia video toka yani video yangu ya kwanza nafanya amenifanyia Debro.
Mm. Wow.
Yani ile video ya kuonekana sasa.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo ni huwa nakumbuka nilikotoka.
Mm.
Kwamba naweza nikafanya na director huyu, lakini mwisho wa siku nitarudi tena kusema kaka asante.
Mm.
Okay,
Sawa.
Yeah.
unajuaje kama unatambuaje kama unafanya mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yako binafsi?
Mapenzi ya Mungu utajua kwa sababu utakuwa utumii nguvu zako.
Eh?
Yeah, lakini mapenzi yako utakuwa unatumia nguvu zako. Kwa hiyo utajua tu haya ni mapenzi yangu au haya ni ya Mungu. Ukiona tu unatumia nguvu zako basi ujue hapo ni mapenzi yako mwenyewe.
Okay, na kwenye maisha yako una muda kabisa unatenga muda wangu wa kuomba na muda wangu wa kazi.
Yeah, ni kweli, lakini asilimia kubwa muda wote huwa ni wa kuomba, kwa sababu kuomba si mpaka tu nitoe sauti. Hata hapa nilivyokaa hapa naomba.
Sio wanasemaga kuna ile lazima unaacha na kila kitu, simu unaweka kule, yani uingii popote.
Sasa hayo yanaitwa maombi maalum.
Okay.
Eh?
Hayo yanaitwa maombi maalum, lakini kuomba tunaomba wakati wote.
Ah, hatari.
Sasa ili nitenge muda kwamba sasa simu niweke hapo tena nizime kabisa, hayo ni maombi maalum.
Eh.
Nina kitu changu ambacho natamani kijibiwe kwa haraka.
Okay.
Yes.
Na kupitia wimbo huu ambao umeutoa sasa hivi video yako amenisaidia, ulipata changamoto gani ama ulikutana na vikwazo gani mpaka ukasema au nisubiri kwanza hii video nisitoe sasa hivi, nisubiri wakati ujao?
Amenisaidia. Eh.
Mimi kwa kweli mimi kwenye kutoa nyimbo huwa siangalii wakati na siangalii mazingira.
Mm.
Kuna kitu inaweza ikatokea ukasema nairisha bwana, siku ya leo tufanye kesho. Changamoto hapo.
Wakati wa kushuti, wakati wa kufanyaje?
Wakati wa kushuti ndio.
Basi kama itaahirishwa, iahirishwe na mazingira. Kama mfano kuna budget ambayo nilikuwa ninatarajia niipate sijaipata, au director akapata shida, sawa.
Okay.
Lakini asilimia kubwa nikipanga kufanya kitu wanafanya.
Hii imekusumbua kwenye mambo ya pesa ama ilikuwa tu ni take one?
Kwa upande wa pesa huko nishatoka.
Eh. Ah, okay.
Mungu ashafanya kitu kwa maisha yangu, lakini inaweza kanisumbua kufuatana na mazingira.
Wow. Mm.
Unaweza ukaenda sehemu akasema leo haturuhusu watu kushuti hapa, na ndio umetarget ushuti hapo hapo, utasubiri tu.
Imetokea kwenye amenisaidia?
Amenisaidia tu, kilichotokea ni kuchomwa na miiba kwa kweli.
Ah.
Okay.
Okay.
Kwa sababu nimekimbia kwenye mapori nikiwa sijavaa viatu.
Ah. Okay, sawa.
Miiba ilinikomesha kwa kweli.
Na Komando wa Yesu, ni kanuni gani tatu kwenye maisha yako ambazo Komando wa Yesu hapaswi kuzisahau kabisa?
Tatu.
Tatu tu.
Namba moja kwanza ni kumtegemea Mungu.
Ehe.
Okay.
Kwamba Mungu ndo kila kitu.
Okay.
Ndio.
Namba mbili ni kwamba neno komando wa Yesu unaliweka mgongoni.
Eh. Ehe.
Mhm.
Uliweki mbele.
Ehe.
Unaweka mgongoni, maana yake kwamba watu usiweke kile kitu wanasema kwamba yani mimi ni mtu fulani.
Mm.
Hilo pia nalizingatia sana, lakini pia kujiinua, lakini pia nazingatia pia na kutokusahau nilikotoka.
Usijiinue. Mm.
Okay.
Yeah, mambo matatu.
Safi kabisa. Ah, mazuri hayo.
Hivi unaongeaje na yule mtu ambaye ndio ametoka, changamoto zilikuwa ni nyingi sana, lakini sasa hivi kuna sehemu Mungu ameshamfikisha alafu